Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kwa kuziendeleza darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki mbili zilizopita tulisimama katika aya ya 16 ya Suratu Al-Infitwaar, idha as-samaa'u infatarat, aya inayosema wama hum anha bighaibin. Katika mtiririko ule wa kutaja malipo au na mafikio ya watu wema na mafikio ya watu waovu, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Lakini fujar hawa waovu mafikio yao yakaelezewa zaidi kwamba wataingia katika moto, yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bighaibin. Tukaelezea kwamba wama hum anha bighaibin, hii inaelezea nadharia ya al-khulud. Khulud yani kubaki milele katika moto, au al-khulud katika pepo. Wema watabaki milele katika pepo na waovu watabaki milele katika moto. Na tukachanganua maana ya neno ghaib au faida ya kutumika neno ghaib badala ya kutumika kitendo ya ghib. Tukasema kwamba ghaib ni ism fa'il, na hii inaonyesha kwamba hata sekunde moja au wakati mchache utakaompa huyu mtu kutoka au kuwa mbali na jahim, ima kuwa mbali kimwili kwamba yuko nje ya huo moto, au kuwa mbali kihisia na kiakili kwamba yumo ndani ya ule moto lakini hahisi kitu anachokipata ndani ya ule moto. Yote mawili hayo hayawezekani. Wama hum anha bighaibin, wala hao waovu walfujar hawatokuwa milele wenye kuwa mbali na moto huo wa jahim, mbali kimwili au mbali kihisia. Sehemu zote mbili au namna zote mbili hizo haziwi karibu yao wala hazitowezekana milele. Yapo maswala yaliulizwa kwamba zipo baadhi ya nadharia, vipi tutazioanisha nadharia hii ya al-khulud, kubaki milele katika moto, na nadharia nyingine ambazo zimekuja katika Qur'ani na katika hadithi, nadharia mbalimbali. Ya kwanza tunaambiwa kwamba sote au watu kila watakaoingia katika pepo wanaingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, rehma hizi za Allah subhanahu wa ta'ala hazitowafikia na wale walioamini katika huu ulimwengu lakini wakawa waovu wakaingizwa katika pepo, yani wakatolewa katika moto wakaingizwa katika pepo kama vile ambavyo wameingizwa wengine katika pepo kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunaoanisha baina rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kubaki hawa watu daima katika moto wanaadhibiwa? Kwanza kabisa tunapochanganua au tunapofikiria au tunapojaribu kuzifikia nadharia hizo, tusijaribu kupima au mwanadamu akapima kibinadamu, yani akajipima yeye kisha akarejesha vipimo vyake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu anaweza akasema mwanadamu inaweza ikamjia huruma baada ya kumuona mtu kamwadhibu muda mrefu akamsamehe. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala ashindwe kumsamehe mja wake wakati mwanadamu aliyemuumba kaweza kusamehe, yeye hakuweza kusamehe? Mantiki hii Haikubaliki katika aqida ya muumini. Kipimo chochote utakachokipima usipime kuangalia binadamu mwenyewe, kwa sababu binadamu anasifika na sifa ya udhaifu na Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki na sifa hiyo. Binadamu anasifika na sifa ya mapungufu na Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa hiyo, yeye ni mkamilifu. Chochote anachokifanya anakifanya kwa ukamilifu na kwa elimu yake na kwa hikma zake ambazo mwanadamu hawezi kuzijua. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili, ili kuoanisha nadharia hizi mbili, rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kila kitu kama mwenyewe alivyotangazia kwamba rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kila kitu. Ukirudi kumwangalia hao waliopata pepo na waliopata moto, wote wawili wamepata kutokana na vitendo vyao. Hatua ya kwanza, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kwa hiyo kuna kitu amal kimetendeka. Ukiziangalia aya zilizozungumziwa walioingizwa katika pepo, mfano wanudu antilkumul jannata allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na wakanadiwa kwamba ile pale ndiyo pepo ambayo mmepewa kwa sababu ya yale ambayo mmeyafanya. Kuna amali. Hivyo hivyo watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na hiyo ni pepo ambayo mmepewa kwa yale ambayo mmeyatenda. Lakini rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo hapa. Alipoyatenda huyu mja aliyopata pepo, yale aliyoyatenda hakuyatenda kwanza kwa nguvu zake, la kwanza. Pili, alichokitenda huyo aliyepata pepo hakiwi sawa na hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala anayostahiki kutoka kwetu. Yani amali yake yule mwanadamu, mema yake yote yote aliyoyafanya makubwa na madogo, hayampi yeye salahia kwamba kaingia kwa sababu ya vitendo vyake, yani kwa sababu ya zile amali alizozifanya, ujira wa amali ile ni kuingizwa katika pepo, kwamba kafikia hadi ya kuwa kashamlipa Allah subhanahu wa ta'ala yale yote aliyomfadhili. Hafikii hivyo mwanadamu. Kwa maana hiyo aliyoyatenda katika ulimwengu tayari Allah subhanahu wa ta'ala rehma yake ilipita kwanza. Mwanadamu kaumbwa ni mkosa, kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kamfungulia milango. Utakapokosea rudi, nitakupokea. Ukifanya maovu ukirudi kuja kwangu, yote nitayafuta, nitakulipa kwa mema. Ukiniabudu nitakulipa hichi. Yote hayo anayafanya kwa sababu ya rehma zake, lakini mwanadamu hasa hafikii stage ya kuwa tayari yeye ni mkamilifu, kamtimizia Allah subhanahu wa ta'ala haki yake na ziada. Kwa maana hiyo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwanza zipo katika ulimwengu hapa, wakati wa mwanadamu anapofanya ile kuumbwa tu mwanadamu ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki zake anazopewa ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muongozo aliotuletea ni rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mema aliyofanya ni rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maovu aliyofanya kisha akarudi ni rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna sababu. Sababu hiyo ni amali. Kwa hiyo hawa waliotenda wema walitenda, ikawa ni sababu iliyopelekea kuingia katika pepo kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isifahamike kwamba rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa na huruma ya mwanadamu, kwamba kuna mtu mtoto wake kamuweka, kafanya kosa, akamwambia hapa mimi, akamtisha anavyoweza, na kupiga, nitakuchoma moto, nitakufanya hivi. Akamuona analia kwa kwikwi, akamwambia basi mimi nimekusamehe, leo sikupigi. Sio rehma hiyo, bali rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rehma sabiqa, tayari sabaqat af'al, imepita kwanza vitendo vyote alivyofanya mwanadamu ni kwa sababu ya rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwamba tunapoingia peponi kwa sababu ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, watu wote wanaingia peponi wameingia kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ifahamike rehma hiyo kwanza ilikuwa sabiqa, sio kwamba wamekuja pale mtu muovu akaonewa huruma akaingizwa katika pepo.
Au wale waliofanya mema wakazipinda nafsi zao katika ulimwengu, wakafanya kheri, wakasubiri, wakaingizwa katika pepo. Wao walifanya sababu ya kuingia katika pepo, kama vile ambavyo waovu walifanya sababu ya vitendo wakaingia katika moto. Kwa hiyo uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani, ni katika mustahil, mambo yasiyowezekana aseme kwamba hawa basi na watoa katika pepo, na watoa katika moto na waingiza katika pepo. Uadilifu wake haukubali jambo hilo, kwa sababu wote walipewa fursa kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amali, na kila mmoja akachagua, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kwa hivyo kusema kwamba tunaingizwa kwa rehma za Allah, naam, ni kweli, lakini rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwi ni njia na mlango wa kusema eti wataonewa huruma, watatolewa na kuingizwa katika pepo. Vitendo vyao walivyovifanya havikuwa ni sababu ya wao kuingia katika pepo, bali vilikuwa ni sababu ya wao kuingia katika moto. Kwa hiyo rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo hazimtoi mtu katika moto na kumuingiza katika pepo. Pia nadharia ya pili, mtu kauliza, tunaomba dua, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi tuepushe na moto, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dua mbalimbali kama ni mume. Alafu huyu anayeomba dua huyu mwisho wa hesabu yake anaambiwa ni katika moto kwa sababu ya aliyoyatenda. Dua zetu tunazoziomba hazitotufai ikawa sisi ni sababu ya kupata upenyo kwamba huyu aliniomba nimkinge na moto, ikawa ni sababu ya kutolewa katika moto kuingizwa katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hivyo hivyo kafungua milango yake kwa waja wote wote, hata wale ambao wamefanya israf katika nafsi zao pia wameambiwa wasikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliofanya kila aina ya dhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia milango warudi kwake, na watakapomuomba atawajibu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakhalifu ahadi yake. Anaposema anatimiza, anapoahidi ahadi inatimizwa. Kaomba katoa ahadi kwamba tukimuomba atatujibu, tumemuomba atukinge na moto, asituingize katika moto. Ahadi yake ya kutukinga sisi na moto imekuwaje? Tumeingizwa katika moto. Au basi kama tushaingizwa katika moto na tutoke katika moto tuingie katika pepo. Kweli tunaomba na Allah akafungua milango, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka masharti yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'a, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu, nitajibu kila ombi la anayeniomba pale atakaponiomba, lakini falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sio masala imekaa wazi tu hivi hivi. Falyastajibu li, kwanza kabisa wanijibu mimi, nimewaletea amri zangu nikawaletea na makatazo yangu. Watakavyofuata amri zangu na wakaacha makatazo yangu, ujibu da'wata da'i idha da'a, falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Kwa hiyo kuna iman na kuna yaqin pale ambapo unapoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umuombe kwa yaqin. Sasa chukua picha moja ya kibinadamu alafu ufanye mukarana. Jalia mtu kama ni wewe, mtu mwingine kapewa sia, kapewa uwezo mkubwa, anaweza kufanya anachotaka, uwezo wa mali, uwezo wa kuamrisha, wa kukataza, wa kujenga, wa kubomoa na kila kitu. Halafu anakuja mtu anamuomba shida zake, bwana wewe nina shida hii na hii na hii na hii, kisha anamtimizia shida yake. Pale pale anapoondoka, au mbele ya macho yako na mbele ya masikio yako, anakusema vibaya, Ana mjinga huyu, memlaghai kanipa, mempiga changa la macho, yule hivi yule hivi yule hivi. Unayasikia au unayaona? Kisha anakurudia tena siku ya pili kwa namna nyingine, anakuomba msaada mwingine, alafu ukishakumpa anaondoka, anakusema vibaya au anakufanyia vibaya. Kama mwanadamu, chukua wewe picha tu kama mwanadamu, usipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini itakuwa reaction yake huyu mtu anayeombwa? Anaweza akastahamili mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kwa sababu kuna udhaifu wa kiwanadamu anaweza akazuia asitoe. Ndivyo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'ala Allahu an dhalik walillahi almathalu al'a. Tunamuomba mambo mengi tofauti tofauti. Moja kati ya hayo kwamba atuepushe na moto, lakini vitendo vyetu vinasema tofauti na ombi tunalomuomba. Tuepushe na moto, lakini tunakwenda katika njia ya moto. Tunamuomba, lakini yeye yake yeye aliyotuambia hatumtimizii. Namna kama hii, dua yoyote atakayoiomba mtu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhali masharti yake mawili hayajatimia, hajibiwi mtu huyo. Kwa hiyo asitarajie mtu kwamba mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nikinge na adhabu ya moto na adhabu ya kaburi na adhabu ya, lakini vitendo vyake vinapelekea katika adhabu hiyo. Hivyo ni vitu viwili mutadaddan, ni vitu viwili vilivyokuwa kinyume, havikaribiani, vinakimbiana. Kwamba unaomba akuepushe na moto, lakini unakwenda mwenyewe katika njia ya moto. Kwa namna hii dua atakayoiomba haitokuwa ni sababu ya yeye kutolewa eti kaingizwa katika moto kwa sababu ya dua aliyoiomba katika ulimwengu atolewe katika moto. Jambo hilo ni katika mustahilat, haliwezekani. Kwa hiyo wakati anaomba mtu aepushwe na moto, wakati huo vitendo vyake vinaeleza kwamba kweli anataka kuepushwa na moto. Hiyo ni nadharia ya pili ambayo mtu pia akauliza, je, dua zetu, dua ya mtu haimtoi katika moto? Nadharia ya tatu, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya mema inaondosha maovu. Mema yanatupeleka kwenye pepo, maovu yanatupeleka kwenye moto. Sasa nadharia inasema innal hasanati yudhhibna sayiat, kwamba mema yanaondosha maovu. Sasa huyu mtu atakufikia akaingia katika moto, huku ulimwenguni alikuwa anafanya mema. Sasa mema yake haya hayakuondosha maovu yakamfanya aingie katika pepo. Kafanya mema na maovu, lakini mema tumeambiwa inaondosha maovu. Kwa mfano, kalewa lakini akaja kusali, je, sala yake itaondosha dhambi ya ulevi? Kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat. Kala riba, lakini baada ya kula riba akaja akasali rakaa mbili, rakaa tena, akasema astaghfirullah astaghfirullah, kafanya jema. Je, dhambi ya riba itakuwa imeondoka? Ndio mafuhumu ya innal hasanati yudhhibna sayiat. Innal hasanati yudhhibna sayiat ni nadharia iliyokuja katika Qur'an al-Karim, lakini tunatakiwa tunaposoma aya tusisome vipande vipande, tuisome kwa ukamilifu wake, kama mwanzo tuunganishe na mwisho tuiendeleze. Hiyo innal hasanati yudhhibna sayiat, kabla yake kuna amri Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa, ni hizi falyastajibu li waliyu'minu bi. Kuna amri nyingi kashushiwa, fastaqim kama umirt, ubaki katika msimamo kama ulivyoamrishwa. Wala tatghaw, amri ya pili, usije ukachupa mipaka. Kisha akaambiwa aqimi salata tarafai llail tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kwa huku kuna amri zilikuja, ubaki fastaqim kama umirt, baki katika njia kama ulivyoamrishwa, ubaki katika msimamo. Halali inabaki ni halali, haramu inabaki ni haramu.
Istaqim kama umirt. Ukibaki katika istiqama ukaendelea na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakupa jambo jingine ambalo litakusaidia. Jambo gani? Wa aqimis sala, simamisha sala mchana na usiku. Innal hasanati yudhhibna sayiat. Innal hasanati yudhhibna sayiat ni kwa sababu mwanadamu maumbile yake ni khataa, ni mwenye kukosea. Atajitahidi kusimama katika istiqama, lakini dhambi ndogo ndogo atazikosea, atazitenda. Ndio mwanadamu alivyoumbwa, maumbile yote, hamna mwanadamu msafi ikawa hana dhambi hata moja. Dhambi ndogo ndogo atakuwa nazo, hizi zitaondoshwa na alhasanat. Innal hasanat yudhhibna as-sayiat. Na hapo idhhabu sayiat, kuondosha hiyo sayiat ya maovu ni kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuyaondosha katika moyo, kuyapenda yale maovu. Anapofanya mtu mema, yale maovu yanaondoka katika moyo, kupenda maovu, mapenzi ya maovu yanaondoka katika moyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kule kufanya mema kwa mtu kunamjalia awe anapenda mema tu, yale maovu yanakuwa hayana nafasi katika moyo wake. Innal hasanati yudhhibna as-sayiat. Lakini hivyo hivyo inawezekana alhasanat yudhhibna as-sayiat ni mahu, kufuta zile athari zake, madhambi yake kuyaondosha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha hilo, ittaqullaha haythuma kunt, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah popote utakapokuwa, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu ulilofanya kwa jema utalifuta. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na kaa na watu kwa tabia njema. Kwa hiyo kufuta kuna namna mbili, idhhab, kuondosha mapenzi yale maovu katika moyo, kama mtu hayapendi kabisa yale maovu, badala yake akawa yeye muhabbab ilaihi al-iman, akawa anapendezeshwa na imani tu. Ama kuondosha yale maovu ni yale madogo madogo, sio kabair min al-umur. Kabair hayaondoki isipokuwa kwa tauba, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ikiwa mtu mfano kama tulivyosema, kala riba, kazini, kalewa, haya ni katika kabair makubwa. Kwa hiyo eti kusema kwamba kafanya kala riba alafu riba iondoke na kutoa salamu tu, kamtolea mtu salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ni jema hasan. Kweli uzito wa salamu utaondosha uzito wa riba? Haiwezekani. Kwa hiyo wanaposema innal hasanati yudhhibna sayiat, haina maana kwamba kila unapofanya jema manake ovu linaanguka, manake mwisho atafikia kwamba yeye ni mtu wa peponi, kwa sababu maovu yote kaondoa kwa mema. Kapita tu kashatoka huko kalewa, kila anapopita anatoa salamu, anaitikia salamu. Kwa hiyo kuitikia kwake na kutoa salamu manake ndo dhambi ya ulevi imeondoka. La, sivyo hivyo. Kwa hiyo innal hasanati yudhhibna sayiat kweli, lakini pale ambapo tayari waja wote washalipwa amali zao, haina tena nafasi kaida hiyo kwamba innal hasanati yudhhibna as-sayiat, kwa sababu pale ni sehemu ya jaza na sio sehemu ya amali. Kwa hiyo imepimwa amali zake katika mizani, kawa na mema kidogo, maovu mengi, kaingia katika moto. Atakapoingia katika moto hatakuwa na nafasi tena kwamba nitizamieni mema yangu, kisha kila jema litafutwe ovu lifutwe, alafu nitolewe. Haitokuwa katika namna hiyo. Kwa maana hiyo al-khulud fi nar au fil janna ni aqida sahihi kabisa ambayo itamfanya mtu abaki katika istiqama, msimamo, kwa sababu anajua ima mbichi ima mbivu. Hakuna bahati nasibu kubahatisha kwamba mimi nitafanya hivi pengine nitapata hivi. Hakuna kubahatisha kwenye mambo haya. Unafanya kwa yakini kwamba mimi nafanya, nataka ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema zake aniingize katika pepo, niendelee katika pepo maisha yote, na nafanya hivi kujikinga na haya mambo ili nisiingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao atabaki mtu milele. Kwa hiyo anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama hum anha bighaibin, hawatokuwa hao waovu fujar ni wenye fursa ya kuwa mbali hata kidogo na moto, si mbali wa kimwili na si mbali wa kihisia, kwamba labda atakuwa ndani ya moto akawa hahisi chochote, kawa sugu. La, wama hum anha bighaibin. Kwa hiyo kama ni dua, kama ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama innal hasanati yudhibna sayiat, yote hayo ni katika huu ulimwengu wa kuchuma, sio ulimwengu wa kulipwa. Nadhani hapo imefahamika. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya 17, wama adraka ma yaumuddin, na aya 18, thumma ma adraka ma yaumuddin. Kwenye kuitafsiri hii aya wama adraka ma yaumuddin, ni aya iliyokuja na suala, na ndani ya hii aya kuna masuala mawili. Wama adrak ni swali la kwanza, ma yaumuddin ni swali la pili. Na katika kuitafsiri hii aya wafasiri wanasema hizi aya wama adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yaumuddin zimekuja i'tiradan, kuingilia kati baina wama hum anha bighaibin, au maelezo yaliyopita na maelezo yatakayokuja baadaye katika aya mbili za mwisho. Kwa hiyo ziko katikati, mu'tarida. Lakini wengine wakasema aya hizi zimekuja sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu ukirudi nyuma, tukirudi nyuma katika hii sura, sababu iliyotajwa awali kuwa katika ghurur, ma gharraka bi rabbikal karim ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ilitajwa moja katika sababu kwamba kalla bal tukadhibuna biddin, nakadhibisha dini. Na katika kutafsiri tukasema kwamba din hapa ni moja kati ya mawili au yote mawili, ad-din kwa maana ya mfumo wa dini na ad-din kwa maana ya aljaza. Sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuna takdhib bid-din, wanakadhibisha dini mfumo au wanakadhibisha malipo. Kisha baada hapo hatua iliyofuata baada ya kutaja alfujar, wakaambiwa yaslaunaha yaumaddin, watauingia moto huo wa jahannam yaumaddin, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin. Kisha likarudia tena swali, wama adraka ma yaumuddin. Kwa hiyo ukiunganisha wale waliosema kwamba hii haikuja i'tiradhan, imekuja wanasema kwamba wau hiyo wau wa ma adraka ni wau alhal, wau ya hali. Ukitafsiri utasema yaslaunaha yaumaddin wa ma adraka ma yaumuddin, watauingia siku ya malipo hali ya kuwa hawana kinachowajulisha nini siku ya malipo. Wama adraka ma yaumuddin. Wengine wakasema la, hii haiungani na yaslaunaha yaumaddin, hii imekuja kwa lengo la tajhil. Tajhil maana yake ya kumhisisha mwanadamu kwamba hajui mustakbali wake wa mbele uliofichika. Yeye anaona hapa mbele huko hajui nini kimejificha kwa ajili yake. Kwa kuwa hajui, ndio maana akakadhibisha kwanza bidini, kakadhibisha dini, kakadhibisha na malipo, kwa sababu hajui mustakbali uliojificha mbele. Kwa mantiki hiyo hapa anahisishwa mwanadamu na kuzinduliwa, wama adraka ma yaumuddin, na nini kitakujulisha au kinakujulisha wewe, kimekujulisha wewe ma yaumuddin, ni lipi, ni hipi siku ya malipo, yaumul jaza. Lakini hapo hapo tulisema kwamba aya ina maswala mawili, wama adrak, lengo lake wanasema wafasiri ndiyo tajhil, kumfanya mwanadamu kuwa, kumhisisha kuwa hajui kitu, kwa hiyo anazinduliwa. Lakini swala la pili, ma yaumuddin, ni kwa ajili ya kuipa ukubwa hiyo siku ya malipo, na wakatafsiri neno yaum hapo kwa maana ya azaman, wakati, sio siku. Wametafsiri kwa maana ya wakati, wama adraka ma yaumuddin, na ni kitu gani kitakujulisha wakati, ni upi wakati wa malipo.
Tofauti na yaslaunaha yaumaddin. Na tofauti yake wanasema wafasiri, hii siku ya kiyama ina majina mengi: yaumul qiyama, yaumul hisab, yaumul ba'th, yaumun nushur, na majina mengi. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia yaumaddin, na ndio maana wakatafsiri wafasiri kwamba hapa yaum kwa maana ya zaman, fatra, wakati, kwa sababu anasema majina yote hayo ni kwa mujibu wa lile linalotokea wakati ule, kwa sababu ukifika wakati wa malipo, wakati huo unaweza kuwa mkubwa, unaweza kuwa mdogo, sawa. Lakini zile hatua ambazo mpaka unafikia kupewa malipo ni hatua mbalimbali. Kwanza unaanza alba'th, kufufuliwa, kutoka kwenye makaburi, kisha inakuja nushur, mnatawanyika, kisha kutawanyika, baadaye mnakuja pale alqiyam, mnasimamishwa. Alafu ikija qiyam inakuja alhisab, mnahesabiwa. Ikija hisabu inakuja aljaza, mnalipwa. Kisha hapo kila kitu kimemaliza. Kwa hiyo yote haya utakuta kuna inaitwa yaumul jaza, yaumul hisab, yaumul qiyama, yaumul ba'th, yaumun nushur. Yote haya ni kwa sababu ya ile specific ya ile jambo linalotokea, sawa. Lakini anaposema yaumuddin, maana yake ni wakati wa malipo, kurejeshewa kile ambacho kakifanya. Wakati ule ni mkubwa kiasi ambacho kunatokea ndani yake alba'th, kunatokea baada ya ba'th nushur, kunatokea baada ya nushur alqiyam, kunatokea baada alqiyam alhisab, kunatokea baada alhisab aljaza, ndani ya wakati ule ule. Lau kama tunatumia wakati huu mfano wa kidunia, tunasema ndani ya mwezi mmoja, mfano tunasema kipindi cha usajili ni kipindi fulani cha mwezi mmoja. Ndani ya usajili utaambiwa sijui kuna kuchukua fomu, kuna kurejesha fomu, kuna sijui kupiga picha, sijui kuna kulipa, kuna mambo tofauti ambayo yanatokezea katika kipindi kile. Sasa kwa hiyo yaumuddin ni wakati wa malipo. Ndani ya wakati huo kutatokezea mambo, kuna ba'th, mtafufuliwa, kwa hiyo itaitwa yaumul ba'th, wakati wa kufufuliwa. Kuna nushur, itaitwa yaumun nushur. Kuna alwuquf, yaumul qiyam na mengine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia wama adraka ma yaumuddin, ni wakati gani, ni kitu gani kitakujulisha wewe, ni wakati upi au ni upi wakati wa aljaza, malipo. Sawa, kwamba umefika ule wakati wa malipo. Na akatumia neno adraka, na siku zote tunasema ukiona katika Qur'an adraka, maana yake mwanadamu hana uwezo wa kulijua na kulidiriki jambo hilo ambalo linazungumziwa. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a, maana yake mwanadamu akili yake haitokuwa na upeo, kwa sababu neno adra ni diraya, linakusanya vitu viwili, elimu na maarifa. Alilmu wal maarifa ni sawa sawa na diraya, uoni na upana na kila kitu. Ni mustahil mwanadamu kuwa na elimu ambayo itakuwa ni uhakika, wala kuwa na maarifa ya kujua aljaza iko vipi, malipo haya yatakuwa namna gani, wakati huo, wakati upi, itakuwa vipi, utalipwa nini. Mustahil mwanadamu akawa anajua kwa yakini bidhabt bidiqa. Sawa, atakuwa anajua juu juu kwa kukaribishiwa picha ambayo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, atapewa kwa mkono wa kushoto muovu, ataingizwa katika pepo, anharun, ataingizwa katika moto. Lakini ile kuyajua kwa undani na uhalisia hasa, kwa sababu yote yanayosemwa sivyo ambavyo mwanadamu ataitia picha katika akili yake. Sawa, wama adraka ma yaumuddin. Kwa hiyo atashindwa mwanadamu, anashindwa kujua ni wakati upi. Kila mmoja hajui, hamna anayejua wakati huo utakuja wakati gani, lini, itakuwa vipi, hamna. Kila mmoja ukimuuliza wakati gani itakuwa wakati wa malipo, hamna anayejua. Yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Wanakuuliza kuhusu huo wakati Waambie kwamba elimu yake ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hamna anayejua wakati huo utakuwa ni wakati gani. Kwa hiyo wama adraka ma yaumuddin ni kumuonyesha, kumhisisha mwanadamu kwamba anachokikataa kule kakikadhibisha, kalla bal tukadhibuna biddin. Kisha akaambiwa wale fujara wataingizwa katika jahim, yaslaunaha yaumaddin. Haya huenda mwanadamu akawa anachukulia taswira katika akili yake, taswira yoyote itakayomjia katika akili yake, sivyo. Vyovyote atakavyotasawar mwanadamu katika akili yake, sivyo, kwamba labda albath itakuwa namna hii kama ilivyotajwa kwenye Qur'an, watatolewa katika makaburi, watafufuliwa, ardhi itatema vitu vyake. Utapiga picha wewe katika akili yako, lakini picha yote utakayopiga sivyo. Utasema nushur, watu wameambiwa watu watatawanyika kama nzige, panzi na nini. Utapiga picha katika akili yako, sivyo. Unaambiwa watu watasimamishwa, sijui majasho yatafikia kwa kadri ya maovu yao, wapo watakaofunikwa, watu watakaofika kwenye magoti, watakaofika kwenye kifua, na riwaya nyingine nyingine. Utapiga picha, sivyo. Utalipwa aljazaa, utapewa mkono kitabu chako kwa mkono wa kulia, kitabu kwa mkono wa kushoto. Utapiga picha namna hiyo, mkono huo sio. Vyovyote utakavyofanya wewe sivyo. Ndio maana wa ma adraka ma yaumuddin ni kitu gani? Au kwa maana nyingine, hakuna kitakachokujuza wewe kwa yakini kabisa ni wakati huo ni wakati gani wa kulipwa. Na yaumuddin, wafasiri pia wakasema malipo haya ni malipo ya namna mbili. Kuna malipo ambayo yote hayo yanatokana na deni, kwa sababu neno din pia inatokana na neno deni. Sawa? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake alipotuleta katika huu ulimwengu katukopesha. Na akasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa tuna deni, kila kiumbe ana deni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala la kumtekelezea ibada yake. Kwa hiyo kuna deni ambalo linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake hizo hizo akatuwekea kwamba katuahidi, ukifanya jema nitakulipa jema, na ukifanya ovu nitakulipa ovu. Hii ahadi, na ahadi ni deni. Kwa hiyo kuna deni ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatudai sisi waja wake, na kuna mambo ambayo tunayatarajia. Hatuwezi kusema ni deni tunamdai Allah, tunayatarajia kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumemfanyia vizuri atatutunza, na kama tumemfanyia vibaya atatuadhibu. Kwa hiyo hapa siku hiyo kuna kulipana. Tumetenda wema, Allah atatulipa wema. Tumetenda uovu, tutalipwa uovu. Kwa hiyo tunasimamishwa pale kwa sababu tuna deni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hata kama mtu kafanya mema, atakapofanya mema mengi, mizani yake inasoma mema ni mengi, bado yeye hatusemi kwamba kamlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukasema kwamba watu wanaingia peponi kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kafanya mema, lakini yale mema yake sio kwamba yale ndio yaliyomfanya yeye kwamba kamtimizia Allah Subhanahu wa Ta'ala haki zote kiukamilifu. La, kafikia pale pia kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapotupa maana yake anatutunza. Na yule aliyefanya uovu yeye hakulipa deni, kwanza anadaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala la kumwabudu, hakulitekeleza. Na juu ya hapo kwamba hakulipa deni na jeuri akatoa, akafanya maasi mengine, yeye naye pia atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atamlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale wema wataingizwa katika pepo na waovu wataingizwa katika moto. Hapo tena itakuwa hisabu imekwisha, kila mtu kachukua haki yake aliyostahili. Kwa mantiki hiyo, wale ambao walikuwa wanadaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamtekelezee ibada hawakufanya, na jeuri wakafanya, Alafu eti Allah Subhanahu wa Ta'ala tuseme ndo kwa rehema zake awatoe katika moto, alafu awaingize aweke sawa sawa na wale ambao wametekeleza madeni yao. Haihati, mustahil, haiwezekani. Kwa hiyo akiingia katika moto maana yake kaingia katika moto, na akiingia katika pepo maana yake kaingia katika pepo. Wama adraka ma yaumuddin, na ni kitu gani kitakujuza ni upi huo wakati wa kulipwa. Na hii ni siri kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaificha kwa hikma zake na kwa rehma zake. Lau kama ingelikuwa inajulikana siku hii ni wakati gani, watu wangejiachia, ikisha ikifika wakati huo ndio warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa hikma ya kuwepo huu ulimwengu haifanyi kazi, kwamba tumeletwa tumwabudu alafu tukamwasi kwa sababu tunajua siku gani tutasimamishwa na tutachukuliwa, tukawa tunafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaificha siku hii, hamna yoyote atakayejua. Na siku hii inaanza pale mwanadamu inapotoka roho yake katika kiwiliwili na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo inaanza safari yake. Kama kule alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Cha kuingia pale ndo mtajua kama yale tulikuwa tunaelezewa kule ulimwenguni ndio haya. Anaonyeshwa pale, anafanywa review, anaonyeshwa kama ni matangazo, try kwamba hapa ndio kuna kusubiri, na hii ndio amali yako, na hii ndio hichi, wakati yuko barzakh pale. Thumma kalla sawfa ta'lamun, baada ya kufufuliwa. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, kisha huko la tarawunna jahim huko. Kwa hiyo na hapa pia mwanadamu hivyo hivyo, wama adraka ma yawmuddin, hana elimu hiyo mwanadamu ya kujua wakati gani utafika akaenda kuhesabiwa. Wakati unaanza pale atakapotoka roho yake kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ataanza kuonyeshwa ardhi moja moja, amba hapa ndo wanakusubiri, hili ulilifanya, alafu huko sasa ndio hesabu kamili atakayopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa picha yoyote utakayovuta katika akili yako, sivyo hilo linatosha kwamba jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linashinda uwezo wa mwanadamu, akili yake haigusi wala haifikii kujua hata, yani wewe maliza picha zote, sivyo zote zimalize, sivyo hivyo unavyofikiria wewe au unavyohisi wewe. Wama adraka ma yaumuddin, na hakuna ni jambo gani linalokujulisha. Kwa istifhamu ya kwanza kuuliza, maanake inakataa, hakuna kitakachokujuza ni wakati gani huo wakati wa malipo, kwa sababu unaanza tangu kufa. Hamna mwanadamu anayejua siku yake ya kufa, wala hajui atakufa wapi, atakufa vipi. Yote hayo ni siri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hujui hilo, basi bila shaka ni bora zaidi hujui hayo atakuwa makubwa zaidi. Ikiwa hujui siku yako ya kufa tu, vipi utajua siku ya kufufuliwa na namna gani utafufuliwa? Kwanza uanze kujua siku yako ya kufa, alafu utajua siku yako ya kufufuliwa. Siku ya kufa hujui, vipi utajua hilo jingine? Wa ma adraka ma yaumuddin. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakariri tena, thumma ma adraka ma yaumuddin. Siku zote katika Qur'an utakayosoma aya yoyote, hata kama utaona imejikariri herufi hiyo hiyo, maneno hayo hayo, maana yake ni tofauti na ya mwanzo kabisa. Hata zile tunazosoma katika Suratul Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, kila moja ina maana yake tofauti na iliyopita na tofauti na inayokuja. Hamna tikrar katika Qur'an, hakuna kukariri. Japokuwa baadhi ya fasiri wanasema inakuja kukariri kwa ajili ya kuthibitisha maana, lakini wengi wa fasiri wanasema hakuna kukariri katika, hakuna maneno yalijikariri. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala thumma ma adraka ma yawmuddin, kwanza hii thumma tu ina maana yake katika lugha inatoa at-tarahi. Tarahi maana yake kuna muda unapita, kisha at-tartib, kuna kitu kwanza kinafanyika, unapita muda, halafu kinakuja chingine. Ukisema jaa Aliyu thumma Muhammad, maana Ali kaja Katulia, kazungumza, muda umepita, kisha akaja Muhammad. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala thumma ma adraka ma yawmuddin, ya kwanza ma adraka ma yawmuddin, thumma, kwa hiyo kuna tarahi na at-tartib. Kwa maana hiyo, maana yake cha kwanza ni tofauti na cha pili. Cha kwanza kimetokezea, muda wake umepita, alafu kuna chingine kinatokezea. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Ma adraka ma yawmuddin ya kwanza, maneno yale yale yamerejea tena, ma adraka ma yawmuddin. Anasema hapa fasiri thumma tarahi, kwamba hii ya kwanza hii kuna diraya ikhbaria au khabaria. Diraya khabaria maana yake ule ujuzi wa kihabari. Kivipi? Tunapeana habari, tunasoma katika Qurani, tunasoma katika hadithi, watu watafufuliwa hivi, watu watakuwa siku ya kiyama itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hizi ni habari. Lakini habari hizi tumeambiwa kwamba mwanadamu ataka kufikiria sivyo. Sawa. Kwa hiyo hii ma adraka ma yawmuddin ni diraya ikhbaria au khabaria. Hizi habari tunazopeana hizi, vyote utakavyosoma katika aya zote za Qur'ani, adhabu, neema za Allah, kufufuliwa, kuhesabiwa, picha yoyote utakayoipiga katika akili yako sivyo. Kwa hiyo ile picha umeipiga kwa sababu ya kupata habari, imekuja kwenye Qur'ani, umepewa taarifa, taarifa ile ukaikisia kuipigia picha. Kwa hiyo hii diraya ya kwanza hii, wama adraka ma yawmuddin, ni diraya ikhbaria ya habari. Sawa. Habari hizi tumekaa nazo, tumesomeshana, tumefikiria, tumeishi mpaka mtu kamaliza uhai wake, anaingia sasa katika stage ya pili ya barzakh kwa kutoka roho, akafa. Hapo ndio inakuja thumma. Baada ya kuwa tumeishi huku, tumepeana habari katika ulimwengu, tutafufuliwa vipi, yote hayo akili zetu hazikuwa zenye kufikia uhalisia, diraya ya dhati ya mambo hayo. Kwa hiyo wama adraka ma yawmuddin ni diraya ikhbaria wakati tupo katika huu ulimwengu. Lakini thumma, baada ya hii ma adraka ma yawmuddin, hii ya pili hii haizungumzii tena diraya ikhbaria, inazungumzia diraya waqiia, ule uhalisia sasa unavyotokea tangu pale mwanadamu anapopata kutoka roho mpaka atakapofufuliwa. Napo hapo pia akili yake mwanadamu haitokuwa yenye kuelewa wala haitokuwa yenye kushika yale mambo akayafahamu hasa. Sawa. Dalili ya hayo pale inapokuja ba'th yenyewe, yaumul ba'th ile, watu wakaanza kutolewa katika ardhi, watu wengine watauliza man ba'athana min marqadina, nani katutoa sisi katika malazi yetu? Kwa kalaza barzakh pale, kaonyeshwa mambo yake ya kheri ya shari, marqad. Atakapokuja ile waqiia sasa, kweli kweli anakuja, inafufuliwa sasa watu, kiama kishasimama. Pia mwanadamu ule akili yake kustawib yale mambo, kuweza kuyakamata na kuyafahamu, haitofikia upeo huo. Kwa hiyo kuna diraya ikhbaria wakati huu tunaoishi, ambayo aya ya kwanza wa ma adraka ma yawmuddin, tutaelezana tutakavyoelezana, tutakavyojaliwa, lakini bado akili zetu zitakuwa hazifiki katika ule upeo wa yakini yenyewe yale mambo. Na itakapomaliza mwanadamu ajali yake katika ulimwengu, ukafika wakati wake akaingia katika barzakh, ataonyeshwa yale mambo, kuonyeshwa mambo yake aliyoyafanya mpaka utakapokuja ule wakati wa kweli sasa, yaumuddin, ikaanza ile ba'th, ikaja nushur, ikaja alqiyam, ikaja alhisab, ikaja aljaza. Itakapoanza mwanadamu akili yake itakuwa haina upeo wa kufikiri, yani wa kuyadiriki hayo mambo. Hivi sasa hivi tuelezane kwamba mtu atafufuliwa katika kaburi lake, atatoka hali ya kuwa kama alivyozaliwa, atakuwa mke atamkimbia mume, mume atamkimbia mke, atamkimbia mama, atamkimbia baba. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, na mambo mengine mengi. Kwa akili ya kimwanadamu inaweza kuwa isimuingie akilini. Utasema vipi hawa watu wameishi duniani mke na mume kwa mapenzi yote, alafu huku eti mume amwambie mimi namtoa huyu mke wangu fidia, mimi niachiwe. Au mke aseme mimi namtoa mume wangu fidia, au mtoto vile anavyouma mama wawe tayari kumtoa mtoto wake fidia. Ni mambo ambayo akili zetu za kiwanadamu hazikubali, lakini tunaambiwa haya mambo yatakuwepo. Sasa hiyo diraya waqiia ya ukweli limetokezea hilo jambo, yule atakayelifanya yule atakuwa kama mtu ambaye hana wai, hana ule ufahamu pale anapofanya kwamba wewe unamtoa babako au mamako fidia ili tu uepuke na, yaani uko tayari akaadhibiwa katika moto, wewe uepuke naye na moto huo. Kwa anafanya kama mtu aliyokuwa kharij wai, yuko nje ya ufahamu wake. Kwa anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala wa thumma ma adraka ma yawmuddin, maana yake huku ya kwanza ni diraya ikhbaria katika huu ulimwengu, ya pili inapokuja tikrar, sio tikrar bali ni maana nyingine, au kuna diraya waqiia. Hata hapo litakapotokezea kweli kweli likawa linatokezea kwa haki, na hapo hapo pia mwanadamu aenda kuwa akili yake isikubali, akili ya mwanadamu haifikii kulikubali jambo hilo kwa upeo wake na uhalisia wake. Sawa. Kwa hiyo ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Kwa macho utaona kama ni aya mbili zilizojikariri, lakini aya ya kwanza ina maana yake na aya inayofuata ina maana yake. Diraya ya kwanza diraya ikhbaria, diraya ya pili ni diraya waqiia. Wapo baadhi ya fasira waliosema kwamba wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin ni makundi mawili tofauti au khitabu mbili tofauti. Khitabu ya kwanza imeelekezwa kwa waovu, innal fujara la fi jahim yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawmuddin. Kwa hiyo imeelekezwa kwa kila muovu, wama adraka ma yawmuddin, anaulizwa huyo muovu kwamba ni kitu gani kitakujuza yale ambayo yatatokezea kwa wale waovu siku hiyo ya malipo. Kisha ya pili, thumma ma adraka ma yawmuddin, hii inawahusu wema. Kisha ni kipi kitakujuza nini kitatokezea siku hiyo watakaolipwa wale wema. Na wamesema hivyo kwa sababu nyuma aya zimetaja makundi mawili, innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Kwa hiyo akasema wa ma adraka ma yawmuddin, moja inahusu wema, thumma ma adraka ma yawmuddin, ya pili inahusu waovu. Lakini wengi wa fasiri wanasema khitabu hizi ni ammati nas, kwa watu wote, kila ambaye anaisoma Qur'ani na kila ambaye amemfikia risala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaulizwa masuala haya, wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin, kwa ajili ya kuondosha dharia yoyote ya kusema kwamba labda mimi nilikuwa sijui au sikuwahi kusikia au vipi. Kwa hiyo mpaka hapo ukiangalia mtiririko, sababu iliyotajwa wale waliokuwa mutakabbirin wale, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Neema zote zile katajiwa mwanadamu, kisha bado akawa katika ghurur. Ni jambo gani lililompelekea kuwa katika ghurur? Hana jambo lolote, hakuna jambo ambalo litakuwa ni sababu kwake yeye kumpa kwamba hili jambo hili mimi nalitegemea ndilo ambalo linanipa mimi jeuri na kibri, labda kwa sababu ya mali yake, labda kwa sababu ya elimu yake, labda kwa sababu ya nguvu zake, labda kwa sababu ya utawala wake. Hakuna jambo lolote. Ma gharraka bi rabbikal karim. Lakini kilichomfanya Aingiwe na ghururi kwa sababu kalla bal tukadhibuna biddin, kakadhibisha huyu, hakuyaamini malipo aljaza, au hakuiamini dini, mfumo aliowekewa akaukataa. Aliambiwa kwamba hii halal, hii haramu, akapinga. Kaambiwa kwamba jema utalipwa na baya utalipwa, akakataa. Kwa hiyo kule kukadhibisha kwake malipo ndipo kulipompa jura, uthubutu wa kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa anayakadhibisha hali ya kuwa hajui malipo hayo ni namna gani atakuwa, wakati gani utakuwa, hajui. Na hata atakaposomewa akafahamishwa, akili yake anapima vile vile ya kibinadamu, hapimi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anajihukumu kama anavyomhukumu mwanadamu. Madhali kitu sikioni, siwezi kukiamini. Vipi unasema kuna moto, kuna pepo, wakati hizi ni habari zinazozungumzwa tu, sikuzishuhudia wala sikuzihisi. Kwa hiyo kakadhibisha aljaza, jaza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka na ni yaqeen, na ni jambo ambalo litatokezea la mahala, hakuna kukimbia. Atalipwa ad-din, jema kwa jema, baya kwa baya. Na yote hayo atakayolipwa mwanadamu mwenyewe amechagua kwa nafsi yake, mwenyewe kayachagua kwa nafsi yake. Wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akapewa uhuru mwanadamu mwenyewe wa kuchagua, akafahamishwa njia zote. Ukipita huku mafikio yake ni mema, ukipita huku mafikio yake ni mabaya. Ukiwa katika wema tutakuingiza katika pepo milele, na ukiwa katika waovu tutakuingiza katika moto milele. Uchaguzi ni wake yeye mwenyewe mwanadamu. Hana jambo jingine lolote ambalo atalitegemea labda litambadilishia matokeo siku hiyo. Siku hiyo yaumaddin, siku ya malipo, siku ya jaza, matokeo hayatobadilishwa. Hakuna kubadilisha matokeo kwamba alikuwa mtu wa motoni lakini kwa rehma za Allah tunamtoa tunamuingiza katika pepo, hakuna. Au alikuwa ni mtu wa peponi ukasema anatolewa anaingizwa katika moto, hakuna. Kwa hiyo hapo Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin, ni tadhkir, ni ukumbusho na tanbih kwetu sisi sote wanadamu, viumbe wema na wabaya, kwa sababu wanadamu wana tabia ya kujisahau. Kwa hiyo ipo siku ni siku ya jaza, upo muda utafika, tutalipwa, kila mmoja atalipwa na lake, na malipo hayo hayatobadilika siku hiyo. Una uwezo wewe wa kuyabadilisha sasa hivi hapa ulimwenguni. Kama unataka malipo mema yatengeneze mwenyewe, na kama unataka malipo maovu yatengeneze mwenyewe. Lakini ikifika siku hiyo hakuna tena kubadili, ukasema mimi nimekaingizwa katika moto, atolewe aingizwe katika pepo. Ni mustahil, jambo hilo haliwezekani. Kiingia katika moto khalidina fiha, na akiingizwa katika pepo khalidina fiha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na atuepushe na batil, na atuongoze, atupe taufiki yake, tufikie kupata pepo yake na neema zake, na tufikie kuepushwa na moto wake na adhabu zake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam, wa fahhimna ma lam nafham, innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.